Hujamuoa mtu, tembea naye, mjulie hali, nenda kwao, aende kwenu. Umevaa vizuri, unadunga vizuri, una smartphone nzuri. Uongo tu, sisi kwetu tunatoka pale Migori, pale Migori, yani alafu anatafuta jina la mtu mkubwa, mtu mkubwa eneo lile. Usituanze kutuambia Matiang'i by the way ako tu next door. Hakuna. Just be real. Marriage is not about Matiang'i, it's not about sijui nani. Ah ah. It's between the two of you. Mtu yeyote yule anapojua kwamba amekubalika, jambo hilo huwa linamfurahisha, hususan akiwa ndani ya mahusiano, maana anaona katika mahusiano haya nimekubalika, na hilo ni jambo ambalo linampendeza mtu yoyote. Kukubalika inamaanisha nini? Hivi basi inamaanisha kwamba kukubalika ni kule kupata kibali, ni kule kupata kibali, kule kuwa karibu, kuwa karibu sana bila masharti yoyote, yani unconditional acceptance. Umekubaliwa na mtu bila hali zozote, yani kuwepo kwako wewe karibu na yeye kunamfanya anahisi vizuri, anahisi vizuri, na ndio maana unakuta kukubalika ni msingi mkuu wa ndoa. That acceptance, it leads to connectivity because once you've accepted me, tuta connect, na katika connection yetu itatuwezesha tuweze kutembea pamoja. Kwa hivyo ili kuendeleza uhusiano wowote kazini, katika biashara, katika uongozi wa nchi, inamaanisha kwamba unapohisi kwamba kuna maeneo fulani hayajakubali, usikii vizuri. Hivyo kukubalika inajenga sana sana. Unapokuwa na mrembo wako, mke wako mpendwa, niliwaambia hata kama mna miaka ngapi, wewe bado ni kijana na kijana wa kike na wa kiume. Mnapokaa, mnakaa, mnatia stori zenu, mnazungumza, mnacheka. Wakati kuna that setani kwamba you are certain kwamba wewe hapa uko umekuja na huna dukuduku lolote, kwamba hapa wewe hauondoki. Jambo hilo humfurahisha sana mke na hata na mume pia, anapojua kwamba mke wake amemaccept na weaknesses zake zote na strength zake zote, jambo hili linamfurahisha sana. Lakini mtu akihisi vibaya huvunjika moyo anapogundua kwamba kumbe kuna shida mahali, mwenzangu hajanikubali, saa zote ananikosoa, nikifanya hili yeye anaona hivi. Yani jambo hilo linamkera mtu, mtu hawi na furaha ndani yake kwa sababu anahisi kwamba hakika hajakubalika, na hilo huwa linaleta shida wakati unakaa na mwenzako ako judgmental, kile unachokisema yeye hakipokei vizuri. Jambo hilo linafanya mtu anaona hajakubalika, na hii ni kwa sababu ya kwamba yule mtu uliyemuoa siye sasa unayemuona. Yule mtu uliyemuoa aliyekuwa mkarimu, aliyekuwa mcheshi, aliyekuwa kwamba anakutreat like a queen, yes, anakutreat like a king, siye sasa ambadilika. Hata saa zingine unajiuliza, is this the same person that I had met? Ni yeye kweli? Mbona wakati ule alikuwa vile? Sasa unakuta linasumbua sana sana, na most of the people who undergo such problems ni wale hawakutembea vizuri, hawakutembea vizuri kwa courtship zao, hawakupeana muda mrefu wa kujuana. Walioana tu muda mfupi wamekutana, wakawa kwa ile butterfly, babe, honey, sweetie, sijui nini, hapo hapo wakapanga. Basi wanapoenda kujuana mbele kuna kuwa na shida. Lakini mara nyingi watu ambao wamekaa vizuri waka prolong their courtship, wakajuana, picha kabisa ikatoka, mara nyingi percentage yao ya kuachana huwa si kubwa vile, si kubwa vile. Kwa hivyo mtu anahitaji muda, na ndio maana unakuta ukishamleta nyumbani vitu fulani vinaanza kuchipuka, na kumbe hivyo vitu ulikuwa huvipendi. Kama ungevijua mapema usingeingia katika ndoa hii, lakini kwa sababu ulishaingia, na Mungu hapendezwi na kuachana. Ndoa zingine za watu wanaomcha Mungu kwa kicho chake The reverence of God. Watu kama hao mara nyingi huwa wanaamua wanakaa kwa ndoa kwa sababu wanajua Mungu hapendezwi na kuachana. Mungu hapendezwi na divorce, hapendezwi. Kitabu cha Malaki sura ya pili 15 16, 15 16, Malaki 2 inasemaje?
Na 5:16 ndiko nasema hivi: hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu. Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Yes, tunaendelea.
Naam.
Zuia tu hapo. Mtu awaye yeyote asimtendee mke wake wa ujana mambo ya hiana. Na hapa ndio problem kubwa huingia wakati tuna rush kwa ndoa bila kujuana, bila hata saa zingine hata age hatuulizani, the age difference. So when we are into this thing, sasa ndio tunaanza kurealize, that is when unaanza kuona mwenzako ni mzee, unaanza sasa. Lakini Mungu anasema, hebu rudia tena hapo, malizia hapo kwa anasemaje?
Aya yake ya 16, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana
Anasema maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana.
Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu na mchukia, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Wapendwa vijana walioko hapa, labda wazazi wenu walifanya makosa wakaingia kwa vitu ambavyo sivyo, na sasa hivi wanaishi, mama zenu wanasema sababu ya watoto. Una muda mrefu mzuri wewe kijana unayenisikiza, muda mzuri mzuri sana. Nataka nikwambie usirush kwa marriage. Vijana wako wengi wa kiume, wako wengi wa kike, wengi. Usikimbilie mtu, chukua muda wako vizuri, maana Mungu anasema hapendezi na watu kuachana. Na hata nakumbuka Bana Israeli wanapomuuliza Yesu, haya Musa kapeana talaka, wewe wasemaje? Yesu anasema haukuwa mpango wa Mungu, ni kwa sababu ya mioyo yao migumu ndio Musa karuhusu. Ni kuonyesha kwamba Musa aliruhusu talaka kwa sababu ya mioyo ya watu migumu, lakini si mpango wa Mungu. Ndio maana inatakikana kabla hujamuoa mtu, tembea naye, mjulie hali, nenda kwao, aende kwenu, acha aende, asije akakuona hapa Webuye umevaa vizuri, unadunga vizuri, una smartphone nzuri, akafikiria na kwenu hali iko hivyo. Mpeleke, hata kama nyumba ya babako ni ya tope na nyasi, mpeleke ajue, kisha akifika amue mwenyewe, maana atayavulia nguo. Akishaamua anajua unatoka wapi, hautaishi eh? Vijana wengi hapa wanaishi na mambo ya uongo tu, uongo tu. Sisi kwetu tunatoka pale, tunatoka pale Migori, pale Migori, yani alafu anatafuta jina la mtu mkubwa, mtu mkubwa eneo lile ndiye anataja. Just be real. Kuwa kama watoka Kisii, usitwaze kutuambia Matiang'i by the way ako tu next door. Hakuna. Just be real. Marriage is not about Matiang'i, it's not about sijui nani. It's between the two of you, sio watu wengine. Wajua mimi baba, we know each other. Hata nikimtumia please call me, he calls back. So what? Akikutumia please, ukituma please call, he calls back, inakusaidia na nini? Wewe si mtoto wake, amna uhusiano, ni kwamba tu unamjua. Tembea umjue mtu, kwa sababu Mungu hapendezwi, hapendezwi kabisa. Wakati sasa mnapoingia kwa ndoa, safari ya adjustment imeanza. Ndoa, it's all about adjustment and readjustment, meaning you adjust, you become flexible, kuingiana na mwenzako. Vile unavyoona baiskeli, the pedals za baiskeli inapokanyagwa, ingine inaenda chini, ingine juu, inaporudi hii chini, hii inaenda juu, na baiskeli inaenda. So marriage is about being flexible, una adjust na kureadjust ili uweze kufit kwa mwenzako. In the absence that you are rigid, you want mwenzako ndiye aingie kwa yako na yake hauingii. I'm telling you, hiyo ndoa inakuwa na shida tena kubwa sana. Nataka nikwambia kwamba na lack of openness. Kuna hata wanaume wanakojoa vitandani bado na ni watu wakubwa. Kuna wanawake wanakojoa vitandani na hutaki kushare na mwenzako. Mama mmoja alikaa anashindwa mkojo. Unajua mkojo wa mtu mkubwa akimwaga kwa godoro, hilo godoro halikaliki, halikaliki. Na Ili watu waweze kudumu katika ndoa, tunakuwa open, tunakuwa open kabisa. Kama wewe ni mtu wa kukoroma usiku, mwambie mwenzako, eh? Kama wewe unanuka mkojo, kuna wamama wananuka mkojo sana sana sana, wana wakienda chooni hawawezi kunawa huko chini, wajipangusa, anashinda kikojoa the whole day, the whole day, alafu anataka kwenda kulala hivyo hivyo hivyo, akikaa akiingia kwa blanketi na mume wake, yani ananuka mkojo, mkojo mtupu. Hata safari ya Kericho inakuwa shida, mkojo tu. Hizo zafanya watu wanaachwa, watu wanaachwa. Mtu anaangalia anasema, ah, haya nitayaweza haya. Akienda kule akutane kule na mpango wa kando, asikii mkojo, anasikia harufu ambayo inamwambia, ah, okay, come baby come. Utamgoja sana. Na hizo zaongoza zinatuelekeza katika maeneo hayo. Nakwambia hivi, chanzo cha talaka ya kwanza, the leading one is lack of commitment at 75%. Majority ya couples, when I talk of couples, si men peke yake, there are even women who are not committed to their marriages. Wako tu, yeye yuko tu, alioleka, amefika, haogi, yani yuko tu. Ukimkutana anatembea unashindwa atembea vipi, yani mwelewi. Yeye yuko tu amejikalia, hajali mme wake, hawezi kuserve mme wake, ameacha maid ndio anaserve, watoto ndio wanaserve. Ni mvivu, mvivu, mvivu. Akiketi mahali ameketi, utasikia anaita Akinyi, njoo niokote, nipe hiyo remote, na remote iko hapa. Yani amejiachilia, hayuko committed awe msafi, apike mme wake, aweze kukaribisha wageni. Commitment. Number two, infidelity. Infidelity inavunja nyumba. Nitazungumzia hiyo kwa undani. Marrying wakati uko young, unaoa miaka ya 20, 19, unaolewa miaka 16, 17, 18, bado wewe ni mtoto, wewe ni mtoto kabisa, uelewi lolote. Such marriages haziendi mbali, haziendi mbali, kwa sababu wakati sasa unainukia kuwa kijana barubari, uko kwa peak ya ujana, tayari una watoto, una watoto tayari, hauconnect. Wewe uko 29 years, 30, huyo ndio kijana barubaru anatakana kuoa 30, 32, tayari una watoto watatu. Wewe uliolewa na miaka 17, by the time unafika peak ya usichana at 23, 25 ndio usichana umeiva, wewe una watoto watatu. Yaani hizo ndoa mara nyingi hazikai, hazikai hizo ndoa, hazikai hizo ndoa, hazikai. Number three, number four ni money issues, the finances. Six, substance abuse and alcohol. Watu wanakunywa, wanalewa, nalewa mpaka yani unaaibisha familia yako, unaaibisha. Unakuja Webuye hii umelewa mpaka jioni, ukirudi unaenda ukiimba nyuma, watoto wako nyuma yako wengi wanakufuata, unaimba embe dodo, embe dodo, embe, embe, na watoto wako wanakufuata. You are embarrassing your family. Such things zinafanya watoto wanakasirika, mke mwingine anachoka, anaenda. Kwa sababu gani? Sababu wewe hujiheshimu, haujiheshimu kabisa kabisa. Ingine ni domestic violence, vita, kupigana saa zote. Zingine ni health problem and mental illness. Wewe ni mgonjwa, humwambii mwenzako, wanyamaza, waingia kwa ndoa tu taratibu taratibu tu. Uko na asthma, niko tu ni allergy, I think it's allergy. Just be open. Kama wewe ukizazi hakiko, uwe open. Una kidney problem, uwe open. Mwambie mwenzako hali zako, hizo zitakusaidia sana katika na hizo za vunja ndoa kule mbele. Lack of support from family members. Ingine ni religion differences. Kwa sababu gani? Lack of marital education. Yani people don't go for premarital counseling so that they may be prepared. Katika nchi za Kiafrika zamani wasichana waliandaliwa, vijana wakapelekwa jandoni. Wakati wa kutahiri vijana hata walikuwa wanaenda, wanajua maeneo ya Bukusu hapa tunaona mpaka kwa TV, wakati wa jando vijana wanatoka wakicheza, wanacheza, wakati wa jando wametolewa, na wanapokuwa jandoni sasa wanakuwa initiated to manhood, ndio wanafundishwa jinsi ya kutunza mke na jinsi ya kukaa kama mwanamume. Sasa hivi hamna, watoto wanakuwa tu kama mandizi, wanakuwa tu kama kabiji, wanapanda tu, hawaelewi lolote.
Hiyo pia inaleta shida, eh? Wengine hawajui kupika, mwingine kaolewa, sasa ameachwa na mume wake apike, anaweka kwa Facebook apewe recipe ya kupika rice, hajui hata kupika rice. Watoto wa siku hizi hawa kabisa, manake tumeandika ma maid, hata maid anamwoshea mtoto wa high school nguo za ndani, mtoto wa class 8 nguo za ndani. Tunawafanya watoto wanakuwa hawawezi kabisa. Absence of romantic intimacy, the physical intimacy between a man and a woman, hizo zote zinachangia. Zile nne ambazo ni mbaya zaidi, lack of commitment at 75%. The absence of commitment, ndoa haiwezi kusimama, haiwezi kusimama. Lazima uwe committed, lazima uwe committed. Na zaidi sana wanawake wanapenda sana mwanamume ambaye ako committed, mwanamume ambaye anajisimamia, ana confidence, analisha nyumba yake, ana make decisions kwa nyumba in consultation na mke wake. You are committed to this nini, eh? Unakuwa mtu ambaye mtoto ni mgonjwa, mwaenda nyote hospitalini. Mtoto kama ni Parents Day, na wewe uko hapo. Watoto wana graduate, na wewe uko hapo. Mzee ambaye ako committed, it's a weekend, uko pale unasaidia saidia kazi, wewe uko committed to your family. Yaani hata kama fedha hakuna, it's something that una share na mke wako na watoto, na they all know that you love them. Ni pesa hakuna, pesa ndio, lakini uko committed, unawapenda watoto wako, unapenda mke wako, unapenda mme wako, unapenda watu hawa. Hiyo inajenga sana sana familia. Number 2, infidelity, at 51.6%, eh? Yaani kutokuwa mwaminifu kwa mpenzi wako, una mpango wa kando, eh? Mother-in-law anketi hapa, mume anketi hapa, huyu anketi hapa, pastors wawili wameketi na mzee wa kanisa. Aulizwa huyu binti, mbona wewe walala na mzee wa kanisa, eh? Na huyu mzee wa kanisa anketi hapa pia, huyu mwingine anayelunguliwa mke wake pia anketi hapa. Huyu binti anasema mbele ya mamake, mbele ya kila mtu, mahali huyu anafika, huyu hafiki. Sijui anafika wapi, yeye ndiye anajua. Lakini hebu jiulize, ati mahali huyu anafika, kwani kuna mahali kwingine watu wanafika huko ndani, eh? Ndoa aina hiyo haiwezi simama. Ndoa inataka uaminifu, uaminifu. Kwa hivyo tuwe na heshima. Kuna wazee wanalala na wafanyikazi, maid. Maid akiletwa umegeuka sasa wewe mpata mke mwingine, nitakuongeza mshahara, unampa maid pesa za kando, usimwambie mama, usimwambie mama, eh? Na maids wengine wameishia kuolewa wake wa pili, mamaid wengine wameishia kuolewa wake wa pili, eh? Kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu, unajishusha hadhi. Na nakwambia leo Webuye, zunguka bucha zote Webuye, nyama ni ile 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 ile, haina tofauti yoyote, haina, nyama ni ile ile. Kama utawachukua wanawake wote wapange hapa hapa wote na waface pande ile na uwafinike uso zao zote, wafunike na gazeti la Nation, wote waweke gazeti na wawe uchi, wawe wana face kule, you can't tell which is which. Nyama zote ni hizo hizo, ng'ang'ana tu, it's psychological. Ndio unajidanganya ukiangalia vitu vimekaa hivi unafikiria sijui, amna, nyama ni ile ile. Jiheshimu we mzee, jiheshimu, jicontrol, uweze kuwa na speed governor, na speed governor nzuri kuliko zote ni Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Yes, una watoto nje wewe, una watoto nje wewe. Wewe ulizaa kabla ukiwa shuleni nini, una mtoto umeacha mtoto nyumbani, anakuita anti, mamako ndiye anamuita mama. Wewe una mtoto waja mjini, wakutana na jamaa, unajifanya beba, hata hujawahi kuonana na mtu, hujawahi. Haya, mwanza safari ya kuchumbiana, mahari kiletwa, yule mtoto kweli akija anakuita anti, hakuna anayejua. Basi mnaenda mwanza kuishi na jamaa, kisha baadaye patokea msabasi fulani kutoka kule kwenu, akamwambia, lakini wewe wajua kama huyo ana mtoto kule nyumbani. Ukianza kufanya uchunguzi unagundua kweli ana mtoto. Yavunja ndoa hiyo, yavunja. Wewe mume una watoto sijui ni wangapi, Webuye mtoto, Kakamega mtoto, Kiminini mtoto. Webuye umekuja hapo mkutana na mtu ataka kuoa, mwambie. Usipomwambia siku akijajua, inavunja nyumba, inavunja nyumba kabisa. Wewe ni mgonjwa usemi, eh? Sema mambo haya, usifiche lolote.
Eleza mambo haya yanakusaidia tena sana, maana yanaweza leta vurugu. Ingine ni arguments. Nimezungumza juu ya infidelity na nimezungumza juu ya commitment. Ingine ni arguments. Eh? The lack of effective communication. Watu ambao wanakuwa katika heated arguments, and heated arguments are destructive to marriage. Wakati watu wako kwa conflict, watu wana argue, watu wamefika mahali ambapo sasa ndoa imekuwa ni ya ubishi na nini, hata haiwezi kurekebishika, haiwezi rudi nyuma. Watu wanabishana. Kuna watu pesa zimevunja nyumba nyingi sana. Malumbano mengi ndani ya nyumba ni kuhusu pesa. Hakuna uwazi. Wamama wengine wanapewa pesa, anapimiwa kama dawa, kama dawa. Meza mara hii utatumia moja mara tatu kwa siku. Yaani pesa wapewa, wazaachiwa 100 na bado ataka na change, umeachiwa 100 na akirudi ataka kujua umetumiaje. Kuna wamama pia wana pesa za kwao, yaani wanawake pesa ya kwake ni yake, ya mume wake ni yao. Yaani waume wanateseka kweli, ya mama ni yake, lakini ya mume ni yao, ni ya chama, yaani yake na mume wake na watoto, lakini yake mama ni ya kwake, ya kwake. Pesa imeleta shida. Sasa waume wenzangu mlioko hapa, kama unapeana pesa kila siku za chakula, hata ukijua hazikutumika usilete maswali. Wewe wajibu wako ni kutoa. Acha story zile, ushatoa, ushatoa, achana nazo. Kinachoingia kwa mganga hakifanyi nini? Hakitoki. Kwa hivyo real men hawaulizagi change ala pesa waliotoa jana, hawaulizi, wao wakishapeana wamepeana, wamepeana. Kwa hivyo pesa hizi zinaleta shida sana sana katika mahusiano. Kutokuwa wazi kwa masuala ya pesa yamechangia sana kwa kuvunjika kwa ndoa nyumba nyingi nyingi sana. Waume wengine mkono birika, wagumu kama mawe, saa zote yeye hana pesa, hana pesa, na huku nguo nzuri anavaa. Wengine ni walevi, unaona amerudi nyumbani mlevi, lakini huku pesa za kupatia mke anunue chakula hamna. Hanunulii mke wake nguo, hanunulii watoto nguo. Yeye ukimwona amevaa nadhifu, mwanamke amevaa vitu havieleweki, watoto wamevaa vitu havieleweki. Sifa ya mwanamme, ukimvisha mke wako uvishe na watoto, hata kama wewe hujavaa nadhifu, watu watakuheshimu tena sana. Unamfanya mke kuwa omba omba, she keeps on calling her relatives. Oh, niko hapa, niko vibaya. Akipigia brother huyu, apigie brother huyu, apigie sister huyu, wanaanza kuconsult teacher, anambia haya haya, huyu fulani naye kaolewa kweli, saa zote ananiomba, hata mimi juzi aliniomba, hata yani. Sasa inakosesha mke wako heshima, sababu this lady is married na bado tena support, financial support anapata kutoka kwao, inafanya heshima yako kama mume inashuka. Hata ukienda kusalimia heshima haipo, wanaona unamtesa binti yao. Na nataka nikwambie leo, wale wanaochukua loan na unasomesha kwenu, unasomesha ndugu zako, hutaki kujenga kwako, siku utakapofiwa na huyo mume ndio utajua ulichokuwa unakijenga sicho. Kuwa mtu wa kukaa naye, yani hukuwa rafiki, you are not friend. Huyu ni factory ya kutoa watoto. Na hata kuna wanaume wananishangaza, unasikia analalamika, hey, huyu mwanamke kazi kunizalia watoto wa kike tu, wewe watoto wa kike, nina watoto 6 sasa. Yaani unakasirika. Nani ana determine mtoto wa kiume? Kiume? Yes, chromosome zako ziko pale. Wewe wakati sasa, kwa sababu wewe hauna subira, mama ameona hizi vitu leo, wewe lazima tu. Wengine hata mtu ako hali ya bado wewe huko tu. Sasa wewe wakati unaingia na hujasoma chromosomes ukajua ya kwamba huwa kuna Y na nini? Y na nini? Yes, ya msichana ni gani? Na ya mvulana ni gani? Yes, sasa unaambiwa ya msichana wakati kuna that warmth, wakati ameanza ameona leo, anaenda anaenda, damu zinakatika siku ya 5 ama ya 7. Wakati ile wiki hiyo ya 8 9 hapo bado kuko warm, kuko the warmth there. Yule wa kike anaswim haraka, yeye anaswimiga haraka, anaenda, ana tayari. Sasa inatakikana unangojea, unakuwa na speed governor, unangojea ameona Damu zimeisha siku ya tano, ya saba, sasa anaenda the 14th day, the 14th day pameanza kuwa dry. Sasa ndio ule mwanaume, ule msichana huwa hawezi swim, hawezi swim, chromosome haiswim, ile ya mvulana sasa ina nguvu, inaenda ndio inafika. Wewe ungoji, ungoji hapa siku ya saba, siku ya nane, siku ya tumekaa sana, tumekaa sana, msichana anatoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Unataka mtoto wa kiume, nakupa formula leo. Nilimpatia Mrundi mwingine kule Burundi, alikuja anasema, mtumishi, niombee mimi sasa iko watoto saba, saba ya kike, ombea. Unajua waelewi Kiswahili vizuri. Nikamwambia nitaomba, lakini acha nikuweke kwa darasa. Nikamweka through darasa darasa, nikamweleza akaelewa. Nikamwambia the 14th day, 14th na 15th, but the 14th day, eh? Ulisikiza vizuri, the 14th day unachukua mtu unaweka hivi, alafu unachukua pillow unaweka pillow hivi, alafu anakuwa slanting, anakuwa hivi. The 14th day. Pastor Rashid angekuwa hapa angewaeleza vizuri. Nimesema pastor, wangekupa mic. Nimesema pillow hivi, mtu anakaa slanting, the 14th day. Na ukisema hivyo mtoto wa kiume amepatikana, na hiyo story imeisha. Jamani, jamani, nipigia simu kutoka Burundi, ananiambia mtumishi, Mungu alileta mtoto, sijui amemuita nani, anasema amemuita Joseph Ofiro. Si hata mimi nimezaliwa Burundi, sio ni kazi mzuri? Hizi zaleta shida, zaleta shida wazazi wanapoingia katikati ya ndoa. Ingine ni kuwa mgumu, ukiwa rigid, ukiwa rigid, upendi mabadiliko, you are not flexible katika maisha. Wewe ndio unataka watu wasikize kile ambacho unafanya. Matokeo ya athari za talaka, matokeo ya athari ya hizo ama athari za talaka, kwa sababu kando na kifo cha talaka, nataka nikwambie, kando na kifo, kando na kifo, death ya loss ya death huwa inagonga watu proper sana, na ndio maana unatakana katika grief and loss and grief utembee katika stages zote, maana wakati unapokea news hivi, kitu cha kwanza huwa ni shock. Ukishaingia kwa shock, unaingia kwa denial, unasema no, why me, why? Yani unatakana polepole mpaka mwisho. Ukisha process uje uaccept, na huwa si rahisi, especially kwa wanawake. Kando na kifo, number 2 loss ambayo huwa ina hit sana ni divorce sana, na huwa ina affect mtu sana psychologically, physically na emotionally. Mtu huwa amekuwa affected sana, na magonjwa mengi yanasababishwa, yanakuja na misongo na mawazo kutokana na hiyo, kama vile ulcers, pressure, mtu anakuwa na hasira na uchungu, huzuni, kufadhaika moyoni saa zote, na kufanya maamuzi ambayo sio, kwa sababu your emotions are distorted psychologically, hauko stable. Utakuta decisions that you make mara nyingi zinafanywa under emotional stress na zinakuwa ni decision ambazo si nzuri. Ndio maana hata wengine unakuta wanapata depression. Badiliko la kitabia, unakuta mtu tayari hata kazini au productive, kama labda alikuwa ni mwalimu, concentration inakuwa la darasa lake aliperform, vitu kama hivyo vinaleta shida sana sana. Majukumu yanaongezeka wakati mmedivorce, majukumu yanaongezeka. Kwa nini? Wewe na mke wako mlikuwa mnafanya vitu pamoja, sasa wewe uko kule na yeye ako huku, meaning yeye lazima awe na bajeti yake na ule wewe na bajeti yake, majukumu yanaongezeka na sasa kumeingia doa. Pia lazima uelewe, wakati divorce imeingia, divorce ikiingia, kama kuna mali ndani ya nyumba mtagawanya 50-50. There are men who still bado wanaishi kwa stone age. Hatu wanafikiria anaweza kuambia mwanamke toka uende, labda ukute mwanamke mjinga tu. Mwanamke wa leo ukimwambia toka uende, uwe tayari. Kama mna magari mawili mwagawa, mna nyumba moja mwauza, mwagawa pesa. Hakuna story ati nyumba nilijenga. Wewe ulipokuwa tafuta, yeye alikuwa analea. Kwa hivyo kama uko hapa atakufukuza bibi, ufikirie mara mbili. Na mimi nakwambia, si nimekwambia niko affiliated na FIDA. Mimi mambo kama hayo nikiyapata nakimbizana nayo. Mimi sipendi watu wanaodhulumu wanawake na watoto, sipendi kabisa. Mimi tena nachukizwa na mwanamume anayepiga mke, sipendi bana. Naamini kwamba watu wanaweza keti chini na wareconcile, watu wanaweza keti chini na waelewane vizuri sana. Ni jinsi ya kufanya wakati unapewa talaka, ni jinsi gani unaweza fanya. Na kabla hiyo pia ujue kwamba effects za divorce ni loneliness, Rejection na kuwa isolated. You just feel uko lonely, una feel rejected na unakuja kabisa uko ni kama uko isolated. It will take you time kubuild, uanze kunini na watu. Ni vipi unaweza kufanya ikiwa umepewa talaka? Msamehe mke wako, msamehe mume wako huyo wa zamani, msamehe sawa na yule mtoto ambaye aliomba mali akaenda, aliporudi babake alimsamehe. Muombe Mungu akusamehe pia, na upate ushauri na saha kutoka kwa wataalam. Pata professional counseling na moso a family therapist aweze kukusaidia ili aweze tembea na wewe uweze kutoa hivyo vitu ndani yako. Jihusishe na masuala ya kiroho kanisani au misikitini au in community. Jihusishe na vitu kama hivyo, vinakufanya wakati mmoja vinakuondolea mawazo. Yaangalie maisha yako yajayo kwa mtizamo mwingine. Uwe na tumaini mzuri na malengo mazuri. Usione kwamba kama umepewa divorce ni mwisho wa dunia. Hapana, your life is not anchored on that wife or that man. Maisha yako Mungu ndiye anajua hatima yako. Jinsi ya kuepuka talaka ni kitu gani tunaweza fanya kama uko kwa process hiyo ama uko katika njia hiyo? Fanya uchunguzi wa kina bila kusikiza hisia. Usi make decision hearsay. Mume wako anatembea na mwanamke fulani, waenda kufanya fujo huko. Chunguza, sikiza, zungumza na mkeo na mumeo ukiwa na nia nzuri na mawazo safi. Kaa na mke wako. By the way, watu wengi ambao wamestarabika hata huenda out. Wengine unaweza sikia hata walienda holiday, pale ndo wanaenda kuambiana, babe, naona maisha hii ndani, nimedecide iwe ABCD sababu naona hapa na hapa tuendane. Alafu utakuta mwingine ataanza kulia, mwingine ataanza kuomba msamaha, mnakaa mnatatua, mnatatua, inawezekana. Namba 2, regesha upendo ule wa kwanza. Jaribu ku flashback, mlipokutana ilikuwa vipi na ni nini ilitokea wapi na mnaweza kufanya vipi. Inawezekana tena sana, inawezekana mnapoanza kuleta mabadiliko. Namba 3, imarisha mawasiliano, ashiria kumthamini mwenzio. Usimshushe hadhi kila wakati, uweze kumthamini. Hiyo pia itasaidia unapoimarisha mawasiliano, inasaidia tena sana. Usimhusishe mtu mwingine, usilete a third party. At time we seek advice for people from people who are not professional. In such a situation, talaka, seek advice from kutoka kwa professional. You know, people who are trained I'll not decide things for you. I'll just create an environment which is conducive, ambayo utafeel kwamba you are, nimekuaccept the way you are without being judgmental. Sasa nitakuingia kwa ulimwengu wako as we walk together. I'll be picking your feelings na ninakuregeshea na wewe una explore. At the end of the day hizo vitu zitakuwa zimetoka, you'll make a sober decision. Si kwamba unaenda kwa mtu anakwambia, kama ni hivyo, basi mwache huyo. Kama ni hivyo, mimi siwezi. Mimi kwanza kama ni mimi ningekuwa nimeondoka juzi. Hivyo umeenda muuliza mtu. Na kama yakimfika yeye, yeye aondoki, atabaki, lakini anakwambia wewe uondoke. Sivyo? Jizuie, usiongoze na hisia mbaya. Epuka hasira, epuka fadhaa, yani chuki na misongo na wivu wakati wa kipindi hiki. Kaa, hata kama unasikia ako na mtu isikusumbue. By the way, mimi waambia wanawake, kama mume wako ana mke huko nje na wewe uko hapa kwa nyumba hapa, na hata nyumba yako labda hata kuna gate lako huko, kaa mngojee, just pray for him. Ukitoka, you are giving chance to that woman to come here. Now when this lady comes here, ukienda kule hisia zako zikitulia, unaanza kufikiria those good days mlikuwa na yeye, unaanza kumiss. Sasa wataka kurudi, una vibarua viwili vya kung'oa huyu mwanamke na kureclaim back your husband. Heri ubaki na moja, acha mwanamke akae huko, wewe endelea kumwombea, badilisha anayokutatiza, utakuwa umemwin back your husband. Ondoa mawazo mabaya, angalia mambo kwa njia mpya kabisa vile ilivyo, mkubali vile alivyo na udhaifu wake, jaribu kumkubali mtu huyo. Hiyo itatusaidia na itatusaidia kuweza kuzijenga nyumba zetu. Najua kwamba sisi wenyewe hatuwezi. Tunapomwalika Bwana katika nyumba zetu atatuwezesha. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Good.
Nataka niombe na nyinyi wapendwa, maana ninajua nyumba zina misukosuko, nyumba zina shida, lakini ujue hakuna aliye kamilifu, hakuna mkamilifu. This is the only institution That you are given a certificate before graduation. Wewe jiulize. Kwa hivyo, na wakati mwingi ujiulize wewe mama, wakati mshaharusi wewe mama ndio unapewa cheti. Ujiulize vizuri sana. Kwa hivyo omba Mungu awajalie uweze kumwelewa mwenzako, uweze kumvumilia mwenzako, maana hata ukamwacha mwenzako, huyo mwingine pia ni mwanadamu na ana matatizo yake. Eli mkae na mjenge urafiki mkubwa. Uwe mtu wa kutia stori na mke wako na mme wako, muwe mnacheka na mke wako, mnataniana na mme wako, utakuta mnavunja vunja hizo vitu na mtakuwa watu marafiki mnapojenga mahusiano mazuri. Kila mmoja aliyeko hapa, kama ana mke, ana ndugu, ana dada, ana mume ambaye ndoa inayumbayumba, tunadai ahadi ya amani kwa hiyo nyumba katika jina la Yesu. Naenda ukazivunje ngome zote za ibilisi zinazoshinikiza ugomvi na watu kutaka kuachana. Mungu kaziharibu, e Jehova, na uweze kuwaleta pamoja, uwapatanishe, watembee sasa katika upya uzima wa milele. Asante Bwana, maana shuhuda zitatolewa kwamba hakika ulizuru nyumba za watoto wako na wakapona. Maana mimi katika jina la Yesu, mtumishi wako uliyeniita na kunipaka mafuta, Bwana, ninaomba kwa imani, shuka sasa, uwatakase, uwafungue katika minyororo, na kila mmoja Jehova aweze kufanikiwa. Vijana walioko hapa hawajajaliwa kupata wake na waume, Mungu natangaza katika jina la Yesu, uwafungue, waweze kuwajalia wapate watu ambao watawatunza. Akina mama walioko hapa ambao hawajajaliwa kupata watoto na baba aliyeko hapa, natangaza kufunguliwa kwao, wawezeshe e Mfalme, mwaka ujao wapate watoto katika jina la Yesu. Asante Mungu, umejibu na umetenda. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.